Raheli alifanya option nyingi sana, kama kuchukua tunguja, labda kila tunguja ndo atapata mtoto, kama kumlaumu Yakobo kwamba naomba unipe uzao, usiponipa uzao mimi nitakufa. Kwa hiyo hivi ndivyo alikuwa anamwambia Yakobo kwamba usiponipa uzao nitakufa. Aliamua hata kuuza siku ya zamu yake ambayo Yakobo aje kulala kwake, kwa sababu aliziona zile tunguja. Na usiyejua ni kwamba tunguja walikuwa wanatumia kama kufanya tambiko, naweza kusema ni mbegu, ni mti ambao umekaa kama binadamu, mizizi yake imekaa kama binadamu. Kwa hiyo walikuwa wanatumia kufanya matambiko, kwamba ukiwa na ule unaweza ukaomba chochote na kikatokea. Kwa hiyo Raheli aliamua hata kuuza nafasi yake kwa sababu aliziona zile tunguja, ili labda kila zile tunguja siku Yakobo akija kurudi kwake atapata mtoto. Hey ladies, I'm Tabitha. Kama ni mara yako ya kwanza, karibu. Lakini kama ni subscriber mzoefu, asante kwa kusubscribe na kuwa sehemu ya familia. Leo tutaongelea neno zuri sana, tutatiana moyo kwa habari ya kwamba hata itachukua miaka mingapi, lakini Mungu atakukumbuka tu. Awali ya yote naomba tuombe. Tunasema asante Mungu uliye mwema, Mungu uliye mtakatifu, Mungu uliye mkamilifu, Mungu uliye mwamuzi mwema, Mungu ambaye unatupenda upeo, Mungu ambaye unatupenda kuliko kawaida. Tazama Mungu, tunaenda kulisema neno lako, tunaenda kutiana moyo kwa yale ambayo umeweka kwa kila mmoja wetu hapa, Bwana wa majeshi. Mungu tazama, umesema mwenyewe kwenye Zaburi 32 mstari wa 8, imesema nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea na macho yangu yakikutazama. Bwana, naomba ukaendelea kutufundisha na kutuonesha njia ambazo tutakazoenda kuziendea. Utushauri na macho yako yatutazame na uweze kututia nguvu katika haya tunaenda kuyasema Bwana, yasipite bure, bali yakawe ni sehemu ya mafanikio, sehemu ya kutuinua mioyo na sehemu ya kututia nguvu. Ni katika damu ya mwana Yesu Kristo ambayo ilimwagika msalabani. Ninaomba ulinzi, ninaomba faraja, ninaomba neema Bwana. Naomba ukatuzingire na kuweza kututia nguvu. Nikiomba haya kwa damu ya mwana Yesu Kristo, naomba na kushukuru. Amina. Amina. Ladies, tumeomba, kwa hiyo tunaendelea. Naanzia hapa kwamba kama nilivyosema mwanzoni mwa video kwamba Raheli alijaribu kila njia akijua kwamba labda nikitumia na hii Mungu ataniona, atanikumbuka. Labda nikimwambia Yakobo, labda Yakobo afanye vizuri wajibu wake na ndio maana mimi sipati mtoto. Kwa nini Lea anapata mtoto mimi sipati mtoto? Pengine na wewe ndivyo ambavyo ipo. Ni kijana ambaye umekuwa ukijitafuta, pengine unatafuta maisha kwa muda sasa. Umejaribu kila njia, umejaribu kila jambo, lakini unaona mambo hayaendi vile yanavyozidi kwenda. Nataka tu nikwambie kitu, hata Raheli pia alifanya hiyo, lakini alipoamua kumtumainia Mungu, na Mungu Biblia inatuambia akamkumbuka. Alipomkumbuka akazaa. Kwa hiyo tutasoma nini ambacho Raheli alifanya, alafu na nini ambacho sisi tunafanya. Biblia inasema ukisoma kwenye Mwanzo 30 mstari wa kwanza, Biblia inasema naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli alimuonea wivu, alimuonea ndugu yake wivu. Akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa. Yakobo akamghadhabikia Raheli akasema, je, ni mimi badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba? Akasema, yuko mjakazi wangu Bilha, uingie kwake ili kwamba azae juu ya magoti yako, nami nipate uzao kwa yeye. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba Raheli baada ya kuona kwamba hazai, alianza kumlaumu mume wake kwamba pengine yeye kama mwanaume afanye wajibu wake, au pengine kama mwanaume anaamua tu makusudi yeye asizae. Kwa nini yeye mwanaume asimsaidie akazaa? Hii inakuja kwetu sisi pia. Unakuta kuna kijana ambaye pengine umesoma, umemaliza chuo, unawaza kwamba labda kwa nini wazazi wangu wasiniwezeshe au wasinipe mtaji? Mbona wana uwezo wa kufanya hivyo? Kwa nini wamenyamaza? Kwa nini hawafanyi hivyo? Unaona kwamba labda wenyewe wakifanya hivyo unaweza ukawa sawa kiuchumi. Mbona fulani wazazi wake wamemfanyia hivyo, amefika mbali. Naomba nikwambie tu kitu, mshukuru Mungu kwa kuwa wazazi wako hawajakusaidia. Yes. Mshukuru Mungu kabisa. Kwa sababu kuna wazazi wengine ambao wakikusaidia pengine utakuwa tanzi. Pengine utakuwa wewe ni mzigo, unajua. Pengine hata kile ambacho utakipata utakuwa hauna amani nacho. Unaona? Usijichukulie mambo mkononi kuamini kwamba labda pengine nina wazazi naweza nikategemea wazazi wangu. Mungu amekupa wazazi wako kwa sababu, lakini inapokuja swala la riziki, anayetoa ni Mungu.
Kweli Mungu anaweza kuwatumia wazazi kumfanya mtu aende mbele, lakini kama Mungu ameona hawezi kuwatumia wazazi kufanya uende mbele, it means kwamba ameamua kuchukua mambo kwa mikono yake mwenyewe. So usijisikie vibaya katika hilo. Nilisema kwenye video yetu ya kwamba kama hauna kazi, fanya kazi yoyote ambayo Mungu ameweka mbele yako. Kama uko nyumbani, fanya kazi za nyumbani. Unajua? Hizo katika hizo pia Mungu anakuonekania, anajua kwamba wewe ni mwajibikaji. Pika, fua, saidia vile ambavyo unaweza kusaidia. Kwa hiyo Raheli, njia ya kwanza ambayo aliona kwamba anaweza kupata mtoto, pengine akimlaumu Yakobo kwamba kwa nini hujanipa uzazi. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza kuwa umechukulia mambo mkononi mwako kwamba kwa nini wazazi wangu hawajaniwezesha, mbona nimemaliza chuo, mbona kuna wazazi ambao wanawezesha watoto wao, mbona kuna ndugu ambao shangazi zetu ambao wanaweza kuwawezesha watu wakapata hivyo vitu, unaona? Lakini wamenyamaza. Kwa hiyo moyoni mwako umejaza hasira na kinyongo kwamba kwa nini hawezi kunisaidia, wakati Mungu amesema kwamba asiyewajali wa ndani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Ukisoma kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Naomba nikwambie kitu, unachosema kiko sahihi kabisa, lakini kama Mungu hajaruhusu wao wakusaidie, hawezi kukusaidia. Pengine Mungu anajua kwamba wakikusaidia wao utaanza kuwa idolize wao, utaanza kuwa worship wao, utaanza kuwaabudu wao kwamba hawa ndio ambao wamenisaidia, nisingekuwa na hawa nisingefika hapa. Pengine hata ule uwezo wa Mungu, nguvu za Mungu alizokupa utaziweka pembeni. Kwa hiyo acha, usianze kumlaumu Yakobo, usiwalaumu wazazi wako. Ewe Raheli, usimlaumu Yakobo. Ewe binti, ewe kijana, usiwalaumu wazazi wako kwa nini hawajakusaidia. Washukuru kwa kuwa hawajakusaidia. Kwa sababu pengine Mungu anachokitengeneza ndani yako ni kikubwa kuliko hata wewe unavyoweza kudhania. Naomba tuendelee mbele kidogo. Baada ya hapo pia, baada ya kupata mtoto, uone sasa kwamba ukichukulia mambo kwa mkono wako, hata ukipata hauwezi kuridhika. Unaona? Huyu Raheli baada ya kumpata mtoto kwa Bilha hakuridhika bado, kwa sababu alikuwa anataka mtoto wake. Na ndio ninachokuambia nawe kwamba unaweza ukapata mali kwa wazazi wako, lakini usilizike ukasema hivi wamenitafutia wazazi wangu, wamenipa wazazi wangu, nataka vyangu mwenyewe. Kwa sababu unaamini kabisa kwamba pale hapana mkono wa Mungu, ina maana pale hapana kuridhika. Kwa sababu mkono wa Mungu ukiwepo upo sehemu na kuridhika pia kuna kuwepo, kwamba kama sio Bwana aliyekuwa pamoja na mimi, ni nani sasa ambaye yuko pamoja na mimi? Lakini tunaona baada ya hapo kwamba ndio tayari ana mtoto, lakini bado hakuridhika. Kwamba ndio amepata mtoto kwa Bilha, lakini hakuwahi kuridhika. Kwa hiyo tunaenda mstari wa, hii ni Mwanzo 30 mstari wa kwanza, lakini tunaenda mstari wa 14. Inasema Rubeni akaenda siku zake za mavuno ya ngano, akaona tunguja kondeni, akazileta kwa Lea mamaye. Ndipo Raheli akamwambia Lea, nipe baadhi za tunguja ya mwanao. Naye akamwambia, je, jambo hili ni dogo kuninyang'anya mume wangu, hata wataka kuzitoa tunguja za mwanangu pia? Raheli akamwambia, kwa hiyo atalala kwako usiku huu kwa tunguja za mwanao. Unaona? Kwa hiyo kujichukulia mambo kwa uwezo wako, kujichukulia mambo kwa sababu tu unaona kwa fahamu zako, inaweza kukupelekea ukakosa hata vile ambavyo unatakiwa ufanye. Kwamba Raheli alipomwona Ruben ambeba tunguja, alimuomba Lea kwamba Ruben ampe zile tunguja. Tunguja ni mti fulani hivi ambao mizizi yake inafanana na kama binadamu hivi, na huko kwao walikuwa wanatumia kama matambiko. Ukumbuke kwamba Labani alikuwa anaabudu miungu, kwa hiyo walikuwa wanatumia kama matambiko. Unaona? Hizi tunguja alivyoziona aliamini kwamba labda nikitumia tunguja kuomba Mungu pengine atanisikia. Unaona? Au pengine Mungu atanipa. Na wewe pia unafikiria kwamba labda nikiwaomba shangazi zangu au wajomba zangu wanipe kazi, pengine Mungu atanibariki kwa mkono wao. Mungu afanye kazi hivyo. Au pengine wewe ni mtu ambaye unatafuta mke, unasema labda nikimwambia mchungaji, kwa mkono wa mchungaji nitapata mke. Sio kila mtu Mungu anampa muujiza kupitia wachungaji wake. Mungu ana njia nyingi ambazo hazielezeki, hazitabiliki. Ndio maana ukisoma kwenye Warumi 11 mstari wa 33 unasema jinsi zilivyo kuu tajiri hekima na maarifa ya Mungu, hukumu zake hazichunguziki wala hazitafutikani. Na Biblia inatuambia ukisoma kwenye Mithali 16 mstari wa kwanza kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Mungu. Kwamba unawezekana wewe ukawa umeandaa moyo wako kwa ajili ya kwamba ni kila tunguja, kama alivyosema Raheli kwamba labda nikiwa na ndugu zangu naweza kupata kazi, lakini jawabu la ulimi wa hicho unachokisema ni Mungu ndiye anayeamua kwamba je, ndugu zako ndio ambao wanaweza kukusaidia au ni yeye mwenyewe ambaye anaweza kukusaidia. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa Raheli aliuza hata nafasi yake ya kwenda, unaona, ya kwenda kukua na Yakobo, pengine angepata uzao, kwa sababu Biblia inasema kwamba Yakobo alivyotoka kondeni, inasema Yakobo akaja kutoka kondeni jioni, Lea akatoka kumlaki akasema, lazima uje kwangu kwa sababu nimekuajili kwa tunguja za mwanangu. Akalala kwake usiku ule, na Mungu akamsikia Lea, naye akapata mimba. Unaona, ilikuwa ni zamu ya Raheli. Pengine Raheli angepatia mtoto pale, lakini kwa sababu aliuza zamu yake kwa kutumia akili zake binafsi, kwa kuamini kwamba kwa zile tunguja Mungu anaweza akamsikia, akampa dada yake nafasi hiyo ya kulala na Yakobo. Kwa hiyo baada ya kulala na Yakobo akapata mtoto. Unaona? Kwa hiyo wewe nawe pia unaweza kufikiri labda kwa kupitia bashangazi zangu au wajomba zangu wanaweza wakanipa hii kazi. Hapana. Unaweza wakakutuma kwenye kazi zao wakakutumikisha vilivyo sana tu, wakakutumikisha kukwambia kwamba ukimaliza tu hii kazi kuna mtu ambaye nimempa vyeti vyako atakupa kazi. Lakini mwisho wa siku anaweza kaja kukurudishia vyeti vyako. Kwamba vyeti vyako hivyo hapo, chukua. Utajiuliza kwa nini mbona nimetumika muda mrefu? Kwa sababu ulipoteza na ule muda, pengine ule muda ambao ulianza kumtumikia shangazi yako ndio ulikuwa muda ambao Mungu alikuwa anakuletea muujiza wako. Nataka kukwambia kwamba endelea kumsubiria Mungu, binti. Usije ukasema kwamba labda nimepata tunguja ambaye ni mjomba sasa, kwa sababu Raheli ile ilikuwa ni tunguja. Aliamini kwamba kila tunguja Yakobo akija kwake atapata mtoto. Hakupata mtoto pia. Kwa sababu zamu zilizidi kuendelea. Haimaanishi kwamba Yakobo hakuwa anaingia kwa Lea, kwa Raheli aliingia tena. Zamu zilizidi kuendelea, lakini ilipita miaka. Hatujui ulikuwa ni mwaka wangapi. Kwa sababu toka ameolewa ni miaka mingapi? Toka ameolewa na Yakobo ni miaka ilipita mpaka kuja kumpata Yusufu. Kwa sababu Yusufu alikuwa ni mwana wa uzee wa Yakobo. Tukumbuke hilo jambo. Kwa hiyo ni miaka mingi ambayo ilipita. Kwa hiyo Yakobo alikuwa anaingia kwake pia, anaingia na kwa dada yake. Dada yake anapata uzao lakini yeye hapati uzao. Kwa sababu gani ninasema hivyo? Kwa sababu Raheli naye pia alifikiria labda kwamba nifanye hivi pengine Mungu ataona. Kuna mtu mwingine ambaye anasema labda niuze hiki, nitoe sadaka, pengine sadaka yangu Mungu ataiona. Au pengine niuze shamba, au nikiuza shamba Mungu nikitoa hii sadaka basi Mungu atanigusa kwa hii sadaka. Nataka kukwambia Mungu haongozi kwa njia zetu. Anaongoza kwa njia zake mwenyewe. Na ndio maana nakwambia kwamba mawazo yake sio kama mawazo yetu sisi. Isaya 55 mstari wa 8 na wa 9. Wewe unaweza ukafikiria kwamba nikifanya hivi pengine Mungu anaweza kanigusa kupitia hili. Hapana. Au pengine nikimwomba mjomba anaweza Mungu akanigusa akapitia mkono wa mjomba kunibariki. Hapana. Mungu anakataa. I've been there, I do understand, na ndio maana ninakwambia njia ambazo tunafikiri kwamba Mungu anaweza akatuprovidea sio njia sahihi. Nasemaga kila siku kwenye YouTube channel yangu, sijui kwa nini natamani ku encourage watu wengi muelewe kwamba kutumia akili zetu sio rahisi tunavyofikiria. Kwamba Raheli alifikiri kwamba kila tunguja pengine uzao wake, pengine labda via vya uzazi wake vitafunguka, lakini haikuwa hivyo. Mpaka ulipofika wakati wa Bwana ndipo ambapo Mungu alimkumbuka. Kwa Biblia inasema Mungu akamkumbuka Raheli, kusoma kwenye Mwanzo 30 mstari wa 22, kwamba Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo, akapata mimba, akazaa mwana, akasema Mungu ameondoa aibu yangu, akamwita jina lake Yusufu, akasema Bwana aniongeze mwana mwingine. Kwa hiyo mwenye responsibility ya kufunga na kufungua ni Mungu, sio wewe wala sio njia zako, kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba. Kwa hiyo mwenye responsibility ya kufungua na kufunga ni Mungu. Na ndio maana hata kwenye bustani ya Eden alikuwa na responsibility ya kuileta ile bustani ya Eden ni Mungu, na alikuwa na responsibility ya kuifunga ile bustani ya Eden ni Mungu. Sio Adamu, sio Eva. Hawakuweza kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo hata wewe kwenye hicho kitu ambacho unakiombea, Mungu atakukumbuka. Usisahau kwamba Mungu atakukumbuka kama alivyomkumbuka Raheli, kwamba huna haja ya kupita shortcut, huna haja ya kusema kwamba labda nifanye na hivi, nifanye na lile, nifanye na hiki, nichukue na kile. Hapana, Mungu atakukumbuka. Ni swala la muda tu. Ukifika muda wake atakukumbuka. Kama aliweza kumkumbuka Raheli, pamoja na kwamba Raheli alifanya mengi sana, lakini Mungu alimkumbuka. Hata wewe pia Mungu atakukumbuka. Atafungua hicho unachokiomba. Kama ni kwenye swala la kazi, kama ni kwenye swala la shule, kama ni kwenye swala la elimu, Mungu atakufungua. Unaona? Yaani Mungu atakufungua kwa namna ya tofauti sana. Kwa hiyo huna haja ya kukata tamaa, huna haja ya kusema kwamba Mungu kwa nini hivi, kwa nini vile, au ngoja nifanye hivi, au ngoja nifanye hili zaidi, pengine Mungu au ngoja niweke lawama hizi kwa hawa, kwa nini hao wapo, kwa nini hawanisaidii? Mungu hajataka akusaidie.
Unaona? Ndio maana anasema mwenyewe kusema kwenye Zaburi ya 50 mstari wa 15 anasema ukaniite siku ya mateso nami nitakuokoa nawe utanitukuza. Kwa hiyo mwenye swala la kutukuzika na kufanya na kuitika siku za mateso zetu ni Mungu na sio mwanadamu. Kwamba tunafikiri labda nikifanya hivi Mungu ataniona, nikifanya na vile Mungu ataniona. Hapana. Mungu anajua namna atakayokutana na wewe kwa namna tofauti. Unapojaribu kutumia akili zako na ufahamu wako ndivyo ambavyo unazidi kuchelewesha muujiza wako. Mwache Mungu afanye. Unajua when it comes to us Christian, watu wanatuona kama ni wajinga. Unajua tuna illusion nyingi. Ukisema namtegemea Mungu, mtu anakwambia unamtegemea Mungu gani sasa unaitegemea? Lakini Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mtakatifu, Mungu anaweza na anafanya, anatenda. Kwa hiyo kwa video yetu ya leo ladies, nafikiri ni hayo tu. Na tutakuja kumwangalia Yakobo siku nyingine, jinsi ambavyo Mungu pia alimkumbuka Yakobo kwenye utajiri wake. Lakini kwa kukupa hint tu kidogo kwamba Yakobo alikuwa ni mjakazi ambaye alikuwa anafanya kazi kwa ajili ya mke, lakini sio mali. Lakini alikuwa anafanya yote hayo, anachunga na nini, lakini alikuwa haingizi chochote. Lakini ulipofika wakati wa Bwana, Mungu alimkumbuka kupitia Laban. Kwa hiyo hapa kuna situation mbili. Mungu alimkumbuka Jacob kupitia Laban, lakini ni baada pia ya muda. Elewa, ni swala la muda kwamba ile ile mifugo ambayo alikuwa anaifuga ndio humo humo ambapo Mungu alimkumbukia. Kwa hiyo inawezekana na wewe kwamba kuna kitu ambacho unakifanya leo hii, Mungu atakukumbukia kupitia hicho hicho. Lakini kama hauna chochote ambacho unakifanya, kama ambavyo Lea alikuwa anafanya, Raheli alikuwa anafanya kila kitu, haikuwezekana. Hebu mtegemee Mungu, Mungu naye atakukumbuka. Kwa leo ni hayo tu. Jina langu ni Tabitha, ninawapenda sana na ninashukuru kwa kuwa mnaendelea kusubscribe, mnaendelea kushare Injili, kwa sababu Mungu wetu ni mwema. Bye.